Shuhudia wingu la utukufu likimjumlisha hapo alipo, atashuhudia wingu la utukufu likimshukia hapo alipo. Naomba mtu mmoja anaitwa Lijalia apite mbele mara moja, ili atafasiri lugha nisemayo, wanadamu wapate kuelewa. Ninatia muhuri, ninatia muhuri gani juu ya kiapo hicho? Nyoosha mkono wako kidogo, usinyoshe sana, utachoka. Mpe maiki huyo. Naomba niweke hiyo roho, shuka roho kama upepo kali aje ya kijana huyo, kwa jina takatifu langu mwenyewe, langu mwenyewe. Naomba huyo mwenzake mweke pembeni kidogo, ila unguo unakuja kumfunika hapo, atajikuta yuko katika vyombo huko. Tuliza ufahamu. Naenda kusema katika lugha ya kimbingu kutia muhuri maneno yote ambayo nimetamka mahali hapa, ili kusudi nikushike, nikuwekee pili la thamani, la kufikisha uzao wa pili, la kuvika heshima. Naenda kuongea maneno ya kukupa heshima, utisho, nguvu, mamlaka na utukufu. Pia napanda kitu cha kimungu ndani yako cha kuweza kuvusha mapito yote, kukufikisha uzao wa pili, usije ukaa kama wana wa Israeli walipokutana na majaribu walinitukana na kuniacha vibaya, nao hawakuweza kuingia katika ufalme. Naomba simama juu na maana na mayo kumba aishini yomana shanda mungu ayani kunu naisindi shumwala ayunda aisha shuna. Kaa katika uwepo wa Mungu. Naenda kutia muhuri maneno haya. Simama juu, tuliza ufahamu, maana maombi ukipitwa shauri yako, wewe uliye mtume ukipitwa shauri yako, kanisa ukipitwa shauri yako. Tuliza ufahamu.
Mimi Mungu niliyeumba dunia
Ndinda anumbaya
nimekuja kuthibitisha haya.
sina na isindo
Niweke sahihi yangu, nimetabiri kwa habari ya utumishi uzao wa kwanza.
ndinda ayoto ndinda aikimba ayaho sindina ayama sindiwayana sana mahia
Sikia maneno haya, naweka muhuri juu ya karama yako. Yeyote atakayeambatana nami
siwala ayahalo
leo ni siku ya hesabu yangu, natia sahihi.
silaya
Uliyebeba karama,
tunda haya namu silaya hana
uliyebeba karama yangu, sikia maneno haya,
tunda haya lamu
nimekuja kukuweka kwenye kitabu chako,
shuwayana simba ayala shuwayana sulaya anamu wayahaya akana
mtumishi wangu, kitabu cha unabii, unabii wa saba, utumishi wa saba, utumishi wa saba, mamlaka saba, utabiri wa saba, kitabu cha saba, hatua ya saba, hatua ya saba.
shufayana sulaya sulaya
Kwa uliye mtumishi wangu, nimekuja kukubeba, nimekuja kukubeba. Niandike, niandike roho yako mwanangu, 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 roho yako mtumishi wangu, kitabu cha leo naweka sahihi ndani ya roho yako, kwenye kitabu changu napanda mamlaka leo, nimeweka mamlaka sahihi ya saba, neema ya saba, funguo wa saba, mlango wa saba, nauweka kwako, nauweka kwako, tembea na wewe, tembea na wewe, natembea na wewe, natembea na wewe, natembea na wewe, ewe mzao wa kwanza, sikuachi, sikuachi, Wangu
Sawahaya.
natabiri kuurithi ufalme wangu kuingia kwenye kitabu changu cha watumishi na kuweka sahihi yangu naiweka kwako sahihi bora
Sawahaya. Uma, Kimala, Sumaya, Suma, Nomana, Mahana, Mahaya, Mahaya, Kayo, Sanamo, Nanamo, Mima, Shuma, Namahana, Aya, Suma, Shinahai,
tayari tayari muhuri huo sahihi yangu nakubeba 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 nakubeba. Magavana wanapita kwa wanaweka sahihi.
Mahayana,
Ee Mungu nasema naweka sahihi juu yako kutembea nawe juu ya mataifa yote, juu ya mataifa yote. Katisha kaogopeke, katawale, kamiliki, kamiliki, kasujudiwe, kasujudiwe. Wanaowatukana wakawaheshimu. Ni wakati wa kuheshimu, ni wakati wa kuheshimu, ni wakati wa kuheshimu, ni wakati wa mamlaka, ni wakati wa mamlaka. Nikatende utumishi ulioweka, ulioutabiri ukatimie, ukatende. Leo ni siku yake. Nawapenda, ndio maana nimekuja na kitabu changu katika mlima wa saba, agano la saba, nimekuja kulimiliki leo, na siku ya leo ni siku ya ajabu. Tangu kuumbwa dunia haijawahi kuwepo. Kitabu changu cha saba cha kuweka watumishi nimekuja nacho, kiko mahali hapa. Nawapenda hakika, nimekuja kuwatumia, nimekuja kuwakumbatia, sitoacha, sitoacha. Nami naahidi, ninakula kiapo na mimi sitoacha, sitoacha, sitochoka kuwalinda, sitochoka kuwalinda, sitochoka kuwalinda. Nitaambatana nanyi, nitawashika wote, ni wangu, ninyi ni uzao wangu, wote ni nyinyi ni wangu, mimi ni wenu, mimi ni baba wenu. Nimewashika mimi, nimewatamia mimi. Hakika
Ishanahama, Ishinahama, Ulumaya, Sinaamaya, Opa, Sinawa, Jana,
nimetulia kwa habari ya tukio, kwa habari ya uzao wa kwanza, kuweka msahihi na kuwapatia mkono pamoja na funguo ya kulisi ufalme wangu. Nimekuja kuwashika, kuweka sahihi, niwakweze, niwainue, niwainue, wachawi waogope, adui wakimbie,
Yomai, Shana, Wai Wai, Wan Wai, Yuan Awa, Subana, Ishamaya, Lam, Ya Ya, Sina,
wanaowazunguka, wanaowaliza ni wakati wao kulia, wanaowaliza ni wakati wao kulia, wanaowaliza ni wakati wao kulia.
Ana, Bana, Yo, Wana, Yua, Shimana, Oyana, Waya Aya, Aya, Ya Ana Aya, Isna
Uzao wa kwanza, uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Maneno haya wanangu, maneno haya myashike na myashike, tena mtembee nayo siku ya leo, tarehe ya leo.
Saya Tuna Aya, Wai Wai Wai, Wai,
Nimeweka mkono wangu juu yenu, nimeweka funguo yangu juu yenu, nimeweka neema ya kuwafikisha kwangu, nimeweka sahihi ya kuwafikisha kwangu.
Shona Afuna, Jana, O Aya, Shona,
Naomba mushike neema hiyo, naomba mushike mkono huo, naomba mushike ufunguo huo, ufunguo huu usiuache.
Naam, Ay, Yuaya, Yuana,
Mimi ni lango lenu, ni lango lenu, ni lango lenu. Wanadaa, miaka mingi mlikuwa mnaishi nje na lango, mlikuwa mnaishi nje na lango, lango lilikuwa limefungwa,
Yuwai, Uma, Ya, Ona Aya, Yahuna, Yana Hai,
Nimeona si vema, nimeona si vema, nimeona si vema. Nikaleta lango la saba, nikalifungua kwenu, nikaleta funguo, nikaleta funguo. Karibu nyumbani mwenu, karibu nyumbani kwenu, karibu kwenu, ingieni kwenu, ingia kwangu, ingieni kwangu, ingieni kwangu. Ufunguo huo weka kwenu, ingieni kwangu, ingieni kwangu, ingieni kwangu. Anayenikubali, anayenikubali dunia yote amepokea ufunguo, amepokea neema, amepokea rehema, amepokea neema. Wewe mwanangu, mzao wa kwanza uliye na ndugu, neema hiyo, ufunguo huo ushikilie, uwe ufunguo kwa ndugu zako. Ukiudondosha ufunguo, umedondosha ufunguo wa ndugu zako, umedondosha ufunguo wa ndugu zako. Nimekuweka kwa shahidi, na wewe ndiye nimekukabidhi ufunguo utakaowaokoa uliye mzao wa kwanza, mwenye karama ya unabii, nimeweka ufunguo wa kukubalika kwangu. Mwenye karama ya uchungaji, nimeweka ufunguo, unaponena mbingu inafunguka. Mwenye karama ya uinjilisti, nimeweka ufunguo, unapotamka, unapokemea, unafungua lango langu. Mwenye karama ya kutabiri, ya utume, nimeweka ufunguo, unapotamka lango linafunguka, lango linafunguka. Mwanadamu, ewe mzao wa kwanza, mtumishi wangu wa saba, nishike Zumaridi, nishike mimi, ndicho kibali cha ufunguo uambatane na mimi, yashike, yashike, yashike.